Waje Makata, waje waje.
Kuna shida gani mimi nikija hapa bila taarifa?
Zote zimeishia njiani.
Kwa mchezo maana mambo kijinga jinga mimi huwa sipendi.
Safari moja kwa moja Arusha.
Umelogwa hapa, umekufa. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitasaidika na nani?
Yaani nataka afe. Sitaki nimuone katika maisha yangu tena.
Rosa.
Niaje.
Issue iko hivi. Bila kabla kuambia issue, kwanza naomba nikuombe. Na kuomba tena yani. Ikitokea hii issue mara pili umefeli, kama ulivyofeli mara ya kwanza, italipia kwa gharama ya maisha yako. Leka akilini hilo. Yeah, issue ya kwanza tumefeli, lakini inamaanisha kwamba mzigo watu usifike. Mzigo lazima ufanyeje? Anaelewa kwamba sisi kazi zetu zinatengenezwa na uaminifu. Kuna masista kwa Arusha wapo wawili na wamepangiliwa hapo kwenye mstari. Inatokea kitu hiki kimoja tu, utoke hapa uwafuate Arusha, uwapeleke moja kwa moja Zanzibar. Na wakati huu unaongea na wewe muda huu, ukitoka hapa safari moja kwa moja Arusha. Hakikisha kesho asubuhi unaitafuta Dar es Salaam, na ukifika Dar sitaki ulale. Yaani kama utafika jioni tafuta boti ya jioni, kama utafika usiku tafuta boti usiku, yaani kivyovyote vile.
Sema kweli hapo umeokoa jahazi mshikaji wangu. Mimi nitafanya hivyo na nitazingatia.
Sawa, kila kikubwa kumbuka nilichokuambia. Maliza, unaweza kwenda.
Yaani nakuahidi siwezi kuharibu tena je. Wewe unanijua. Sometimes mistakes zinatokea mshikaji wangu. Kwa tusameheane tu.
Nitakuongezea milioni 5 kwenye akaunti yako. Unaweza kwenda.
Poa.
Mdogo wangu, hapa nataka nikirudi tu naenda kwa mpenzi wangu Zumba. Mwambie mama, maana wewe naye kielele mdogo wangu mbea wewe. Dada naye kila siku kwa Zumba atakuja kuweke mimba alafu akukatae. Hawezi kunichezea, ataleta. Wewe naye unakuwa mbea mbea tu.
Mbea kitakulamba. Kwani umeenda wapi dada? Rudi nyumbani. Mimi nakosa amani dada. Rudi nyumbani. Mimi niishi kama zamani. Dada, upo wapi? Dada, ulisema unaenda kwa Zumba. Kwa Zumba haupo. Upo wapi dada?
Kaka. Kaka. Kaka.
Niambie mdogo wangu.
Kuna kitu gani kinachoendelea? Maana nimekuja hapa nimekuta na wewe mwenzio kama mnagombana. Kisha umekaa unawaza hivyo kweli?
Hamna mdogo wangu kitu chochote. Tulikuwa tunaongea tu mambo ya kawaida.
Kuna kitu unachonificha?
Kweli mdogo wangu sikudanganyi. Tulikuwa tunaongea tu mambo ya kawaida. Wala hamna kitu chochote.
Mimi ni mdogo wako lakini naamini mimi na wewe hatufichani. Wewe niambie ukweli, kuna kitu gani kinachoendelea?
Ni kweli mdogo wangu. Kuna tatizo.
Tatizo gani?
Huyu rafiki yangu alileta mwanamke wake getoni kwake. Mwisho wa siku ile demu kafia geto.
Nini?
Yule mwanamke kafia getoni kwake. Sasa nilipofika pale tukamchukua yule mwanamke tukaenda tukamzika saa 8 za usiku. Na sitoshe, kipindi tunamzika yule mwanamke kuna watu walituona nyuma na pia waliturekodi. Yaani hapa dadangu mpaka sielewi na nimechanganyikiwa. Sijui namsaidiaje dadangu. Naomba msaada wako.
Kaka.
Kweli dadangu.
Hivi kweli unashiki kitu kama hicho? Kaka, unataka nije nibaki peke yangu? Hebu niambie, nitakuwa mgeni wa nani mimi hapa? Na mtu mwingine wa kumtegemea zaidi yako wewe?
Dada, muda tena sio wa kunilaumu. Kikubwa mimi naomba tu msaada wako dada yangu. Naomba unisaidie. Vitu vingi sana tunasaidiana. Kwa hiyo sikuweza kumkatalia anachoniomba.
Lakini kaka, kuna vitu vya kusaidiana, sio kama hivyo. Haya, leo umekamatwa au umewekwa jela, umelogwa hapa, umekufa. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitasaidika na nani? Maisha yetu yenyewe ndio haya. Ujue huruma. Unataka nibaki peke yangu, nitangetange na hii dunia, si ndio? Kaka, nitakusaidia nini mimi? Nini nitachokusaidia mimi? Niambie, kitu gani nitachokusaidia?
Shoga yangu, mbona unalia?
Wewe acha tu shoga yangu. Hapa nilipo nina ujauzito wa mjomba.
Mjamzito?
Na isitoshe shangazi ameshajua. Na yeye ndiye alinipeleka hospitali kupima ujauzito. Maana wakati napata kichefuchefu yeye alikuwepo.
Sasa kwa nini hamkutumia kinga na sasa hivi kinga zimejaa shoga yangu?
Hata sijui shoga yangu, nimechanganyikiwa hapa nilipo.
Usilie basi. Mwaya, mimi ninachokushauri wewe ujauzito kautoe. Umesikia? Maana hapa kijijini watakuchukuliaje? Isitoshe ujauzito ni wa mjomba wako.
Yaani wewe acha tu. Ndoto zangu, future yangu zote zimeishia njiani. Isitoshe jamii itanichukuliaje?
Mimi ninachokushauri mwaya, usilie, nenda kaitoe hiyo mimba.
Hata wazazi wangu kwa walipo sijui watanichukuliaje. Anaonekana shangazi yangu ameshindwa kunilea katika maadili.
Usilie basi.
Sijui najiona mjinga, sijui ni yani ni mpumbavu kiasi gani shoga yangu.
Pole, nayo haya makubwa. Usilie basi.
Zumba.
Subiri kwanza.
Shida ni nini?
Kwa nini unaingia pale mlangoni bila kupiga hodi?
Nilikuja kufumania.
Kufumania?
Kwa hiyo wewe tumekuwa hatuaminiani kiasi kwamba unakuja haugongi hodi, unaingia tu kwa lengo la kunifumania mimi.
Kwani kuna shida gani mimi nikija hapa bila taarifa? Inaingilianaje na ishu ya kutokuaminiana? Wewe si mpenzi wangu?
Sawa, unakuja bila taarifa, unakuja kwa mpenzi wako. Kugonga mlango imekuwa kazi. Unakuja kunifumania mimi, nimekuwa malaya sasa hivi. Hawezi kuingia kama hivyo. Kwani ungegonga hodi hapo ingekuwaje? Ningekukatalia kuingia.
Sikiza nikwambie, wala sio ambacho kimenileta hapa. Kilichonileta ni kitu kimoja tu.
Kimekuleta nini?
Nilikuwa na jambo moja naomba nikwambie. Haina hata haja kukasirika. Zumba, nilikuwa naomba twende wote Zanzibar. Kwa sababu natarajia kuhamishia makazi yangu Zanzibar.
Sikiliza. Mimi swala la kwenda kuishi Zanzibar kiukweli sitoweza. Ila kama ingelikuwa na kusindikiza tu, alafu mimi narudi, basi ingewezekana. Lakini kwenda kuishi huko mimi siwezi, kwa sababu unaelewa mimi nina mambo mengi nayafanya hapa kijijini. Nimekizoea kijiji changu. Huko Zanzibar ukanipeleke naenda kufanya nini?
Hivi Zumba, ni kitu gani ambacho mimi naweza nikakwambia hata kwa siku moja tu ukaweza kukubali? Yaani wewe kila siku nikikwambia B utasema C, nikikwambia C utasema D. Kweli Zumba?
Shikamoo.
Naomba mtoe mwanangu.
Mwana huyu pita na mzee wangu.
Mimi sio chizi, nimetoka nyumba zote mpaka nimekuja kugonga hapa, najua mwanangu yumo ndani.
Mzee wangu, mimi kwa nini nikae na binti yako? Na kwa nini nikae naye?
Unaniharibia mwanangu kwa nini wewe?
Kweli mimi siko na binti yako.
Mimi mambo ya mchezo mchezo, maana mambo kijinga jinga mimi huwa sipendi. Nimeshakwambia.
Kuna nini huko nje?
Kuna mzee kaja tu hapo anaongea maneno yake ambayo mimi siyaelewi.
Zumba, yaani kumbe una wanawake zako huko nje unawaletaga humu ndani, ndio maana kila siku uishi kunipotezea, si ndio?
Anadai kwamba binti yake alikuja hapa na amepotea. Sasa ndo amekuja kumwangalia. Nimestaajabu. Na ndio maana umeona akatoa sura yake hapo kwa kuchungulia. Mimi sina mwanamke yeyote hapa ndani. Ila yeye anadai yuko hapa kwangu.
Zumba, unayoyaongea ni ya kweli?
Ya kweli.
Haya, vipi kuhusu swala langu la Zanzibar?
Haina shida. Wewe utatangulia, alafu mimi nitakuja. Ngoja niweke mambo yangu sawa. Nikimaliza
Kweli utanifuata Zanzibar?
lazima nikufuate.
Kweli Zumba? Nakusubiri.
Yaani wewe nisubiri kwa hapo kwa sababu mwanamke wangu mzuri kama huwezi kwenda kwa fujo kabisa. Lazima nije.
Nimefurahi sana Zumba.
Kweli.
Zumba. Bwana.
Haujanimisi.
Nimekumisi, lakini si unajua kuna vitu ambavyo nataka niweke sawa.
Au unaona shida zangu mimi wewe uzisikilize.
Waje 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 Maimuna, waje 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 Makata, waje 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 Subiani, waje waje. Karibu. Karibu.
Asante mganga.
Karibu. Karibu.
Mganga, mimi nimekuja na shida kubwa ambayo inanisumbua. Yaani kuna mtu naona kama anafirisha kabisa mipango yangu. Simuelewi kabisa. Yaani kila nikipanga yeye anakuja anaipangua. Ananivurugia kila kitu. Sasa huyu mtu mimi simuhitaji kabisa. Yaani ikiwezekana umuue kabisa.
Shakuelewa. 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 Mamuelewa. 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 Mam shida yako. Toka mamfika hapa. Mimi mamjua. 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 Mamjua shida yako. Mam shida yako. Mamtaka. Mamuue. Mamme wako. Mamme wako. Mamtaka. Mamuue. Mamme wako. Mamjina. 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 Mamkipusa. Mamkipusa. Mamtaka mamuue. Mamuondoe kabisa. Mamdunia.
Ndiyo mganga, hivi umejuaje jina la mume wangu?
Mimi mamganga, mam kidawa, mamjua, mamjua, mam vitu. Mimi mamjua. Mamjua.
Ndiyo basi mganga Kidawa. Mimi nataka afe kabisa.